Tengeneza tofauti kati ya mtu
Na mtu.
Na mtu.
na mtu. Ndio maana hata mimi nilivyoongea sikubezi kwa GMAKER, sikubezi kwa Waso.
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 Nimeongea kwa wote kwa pamoja. Lakini ukiwa unajificha, yani unashindwa kukaa kama mimi nasema hivi, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo mimi hata sina hiyo haja ya kuendelea na hizi mada, si tubishane, tuvutane, si tugombane, tufanye. Mimi nimekuja hapa kwa sababu kutambulisha wimbo, kwa tuendelee na wimbo. Of course hao masuala ya magari manini hayo ni maisha ambayo yako tu. Na watu washaishi, kuna watu washazurumiwa, kuna watu washapewa magari, kuna watu washapewa mahela, washapewa majumba, ni vitu vya kawaida. Brother zangu, uwanja uko wazi kunisupport kwa chochote kile. Karibuni, mimi sina tatizo na nyinyi. Na nashukuru kama Waso nimemnukuu kasema ana tatizo na mimi, la kama kuna tatizo lipo kwangu mimi sina tatizo. Hayo mambo mengine ya
Ya kidunia.
Ya kidunia.
kidunia.
Sasa hapo hapo Meja, huoni tofauti yako na uongozi wako itakushusha wewe kibiashara?
Yeah. Kwa nini? Kwa nini labda?
Kwa sababu unajua wasanii wengi sasa hivi bila kusimamiwa, msanii mwenyewe kazi inakuwa haziendi, eh? Lazima msanii kisheria lazima uwe na uongozi ambao inakupiga push pembeni.
Na kama yeah, sure.
Huoni itakuja kukusumbua kwenye kazi zako za muziki?
Anakupiga poshi.
Kusumbuka ni kweli, kwa sababu unajua unapofanya kazi na watu lazima kuna vitu vingi mgawane. Unakuwa ufanyi vitu vingi. Umeona? Lakini panapotokea kama haya yametokea. Umeona? Watu wanaiweka kama mkataba sio umeisha, lakini hivyo vitu sitaki tu niingie deep sana, lakini hivyo vitu havi tutaanza kujibishana, tutarushiana yeye huko.
Havipo.
Vipo.
Ipo havipo.
Hakuna hivyo vitu.
Hakuna mkataba.
Umeona?
Sasa kwa nini wewe WASO WISO aseme kuna mkataba?
Haujawahi kuingia nao kwenye mkataba. Kwa nini WASO WISO waseme mkataba?
Umesikia? Umesikia? Tutatupiana maneno alafu ni kitu ambacho nisikize Juma.
Unajua ndio maana tunaulipa sikia Meja.
Jamani mimi namkumbuka ile Waso.
Huyo huyo.
Wiso.
Bwana mmoja hivi anavalia suruali tu tumboni.
Utawataja kweli hawa tena jamani kwenye WASO WISO?
Umeona? Imetokea wao ndo wame, yani sio mimi nimeachana na kina G.
Wao ndio wameachana na.
Wasiweke hivyo, yani kitu ambacho mimi nisichokipenda, ataona siku yaongea haya. Kitu ambacho mimi nisichokitaka, wao wameenda kuiweka kama mimi nimegombana nao.
Ndio umegombana nao.
Alafu pia tumemsikia hapa WASO WISO wamesema ya kwamba mkataba umefanya nini? Ina maana
Umeisha.
Umekwisha.
nyinyi wewe ulikuwa chini,
Ulikuwa kwenye mkataba.
Nilikuwa na mkataba.
umeshamwaga wino pale.
Hapana. Hapana.
Hauna mkataba.
Hapana, sikuwahi kuwa na mkataba na Makers Gang.
Juma, mambo ya mkataba kwa wasanii Tanzania jamani, yapo Wasafi tu.
Do.
No, mkataba ulikuja, mimi nililetewa mkataba, ilibidi ni sign, lakini haukuwa sawa.
Hakuna management ipo.
Kwa hiyo nikasema siwezi kusign, na wazazi wangu pia nilipeleka nyumbani, tukasema tuwezi kusign. Mimi na mwanasheria ka draft mkataba tukaupeleka, na wao wakasema vipengele gani nini. Kwa hiyo nikamwambia basi poa, kama haiwezekani basi mimi siwezi kusaini huu, na nyinyi kama mwezi kusaini huu tuishi.
Kwa hiyo hapo kilichokuwepo kwamba ina maana mkataba ambao Meja aliwapelekea
Mimi
Vipengele.
na vipengele ambavyo alivyokuwa anavitaka, si unaelewa tena?
Alawapelekea. Ndio. Nimeshakuelewa.
Wakaona
Nanilio.
vipengele hivi vitakuja kutubana.
Vitakuja kuna nini?
Kwa hiyo ikabidi wafanye kazi bila mkataba. Kwa hiyo
Mkataba.
haukuwahi kusaini mkataba wowote.
Yaani hiyo wanasema hapa walinipa mimi mkataba, kama wana huu mkataba kopi yake waweke hapo.
Onyeshe.
Onyesha. Yaani kimsingi katika
Yaani wasitake kutengeneza kwamba mimi nionekane ni mbaya.
Ndio.
kimsingi kama Bwana Waso alivyosema, Waso ni kijana yeye mtafutaji, tunamfahamu, ndugu
Ndio.
Kabisa.
yetu tunamfahamu
Kabisa.
Ndio, ndio.
muda mrefu. Kazungumza kitu kizuri kwamba ni mambo ya mkataba, hamkuwezana kimkataba na kitu ambacho sio dhambi.
Yeah.
Hii ni biashara ya muziki, mmekubaliana, asichafuliwe mtu yeyote, sio Meja wala
Kabisa. Yeah.
Sio wao.
Wala Makers Gang.
kimsingi kama bwana Meja na haki zake apewe ili tuondoke tu kwa amani.
Apewe. Ehe.
Ndio maana hata mimi ni hata baadhi za SMS ninazo kwenye simu. Nilituma SMS nikamwambia G, bro, mimi sihitaji sijui nini. Lakini yote niliongea kutokana na nini? Sihitaji migogoro. Mimi nina safari ndefu ya kuendelea kesho. Hii ni kazi. Then tunaposhindwana isifikie sababu ikawa kama tukatengeneza uadui.
Uadui.
Isifike stage G MAKER akashindwa kumsaidia babangu, mimi nishindwe kumsaidia yeye mama yake labda nani.
Ndio.
Haya ni maisha. Alafu sisi tushakuwa tumeishi ndani ya mwaka mzima. Tushakuwa kama ndugu. Ifike stage tuishi kwamba tusaidiane, tusaminiane. Leo mimi nimetoa project hapa ya madanga ya mke wangu na mdogo wangu. Huwezi amini, uliona G nani Dadida au Juma au Idris, umeona G MAKER akapost,
Hakuna.
Hakuna.
umeona Waso akapost,
Hapana.
Hakuna.
lakini walinipigia simu wakaniambia kazi nzuri, utafanya vizuri, itaenda, na nikasema sawa.
Asanteni.
Lakini juzi kuna interview mimi nimefanya na huyo mwandishi na mhifadhi akaniambia kwamba mbona wewe unataka kuiweka kama tuko kwenye mikataba hatuja nini, wakati uongozi wako ndio umetuambia, na akanionyesha text za Waso akiongea kwamba sisi hatuzijui hizo nyimbo zake, hata kinyimbo chake alichotoa sio, nikaongea sana, mimi nimezisoma kwa macho yangu.
Sasa kwa nini wewe unaficha? Mimi ndio hapo.
Umeona?
Unajua eh?
Umesikia Dadida nani Juma? Naongea hivi kwa sababu yani kwamba umeona Waso anavyoitengeneza,
Ne.
anaiweka kwamba ionekane kwamba mimi kama nina nini, nina hakuna, mimi sikuwa tofauti, sikuwahi kujibu vibaya.
Una matatizo.
Hata kipindi niko kwenye show G MAKER alisema nifanye kazi kimpango wangu. Niko Zanzibar, mimi nimeenda kufanya show kivyangu, so ameniambia nifanye kazi kivyangu, kwa inabidi niendelee kufanya kazi kivyangu kwa sababu hatuna mkataba. Kwa hiyo ukiniambia tusifanye, mimi inabidi niangalie option nyingine ya maisha. Umeona? Nimekuja show, nimeenda Zanzibar show ya juzi hapa.
Hapo hapo. Tena hapo hapo nilisikia kwamba ulienda Zanzibar juzi, baada ya kuwepo Zanzibar umefanya show baada ya hizi tofauti.
Yeah.
G MAKER ulikuwa umeblokiana naye baada ya kuona wewe upo Zanzibar unafanya show, nasikia akaku unblock na kukutumia message, kwani umeenda kufanya show bila ya sisi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwaje?
Ni kweli hiyo.
Ni kweli G yeye alishasema na mpaka babangu siku kama kesho nasafiri, baba kaja usiku nyumbani. Umeona? Kitu alichokisema G, hata baba alimwagiza, hata kama akikwepa, hata kama babangu unaweza kumuuliza kwa upande wako atakwambia. Alimpigia simu babangu akamwambia, bwana baba anaenda kaongea na Meja, mikataba yetu ile asaini. Kama hawezi kusaini basi aturudishie nyumba yetu, aturudishie nini hapo hapo nyumbani ame, kuna msanii wangu kesho inabidi aingie.
Oh.
SMS ninazo kwenye simu. Na jana niko Zanzibar
Yaani ame leo na kesho msanii auingie.
Msanii anaingia ndani.
kanitumia hizo SMS, sikuzijibu, nikamtumia baba, nikawatumia kaka zangu, akaniambia acha, tukarudi Dar. Mimi nikampigia simu mjini nikamwambia kaka, sawa, umeniona SMS yako, kesho mimi nitarudi Dar, nikirudi Dar nikabidhi nyumba yenu nini, na mimi nikabidhini stahiki zangu,
Kwa hiyo wakati wewe uko Zanzibar wakakwambia kwamba tunaomba ukabidhi nyumba, urudishe nyumba, kuna msanii wao mpya anataka
nirudishe nyumba. Anakuja.
Anakuja.
kuingia kwenye hiyo nyumba, ambao wamekupa muda gani mpaka wa kuhama kwenye hiyo nyumba?
Umeona? SMS ipo hapo, naweza nikata nikaisoma.
Yaani wamekupa muda gani wa kuondoka kwenye nyumba?
Kaniambia leo hii.
Yaani siku hiyo moja uame Dida.
Umeona?
Sasa unahamia wapi?
Sasa akija mtu anasema eti afu kitu kingine ambacho nashangaa, Waso ndo mtu ambaye mimi niko naye karibu sana.
Unahamia wapi? Hapo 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 kwa Waso. Meja, kati ya Waso na G MAKER, nani ulianza naye?
Nianza na G MAKER.
Ulianza na G MAKER afu ndo akaja Waso Wiso.
Yeah.
Okay.
Sasa
Tuendelee.
Uliko
G tajiri ila Waso ni manager.
Yaani kipindi nafanya kazi na G,
Kwa manager sasa kawa na nguvu.
Manager ana nguvu.
We chezea.
unajua G yuko busy.
Da.
Kwa hiyo kuna muda, kuna vitu kama hivi, unajua kazi mziki ni mihangaiko. Uende huku urudi huku, kwa G zile vimishe haziwezi. Kwa ikabidi ndo akaniambia, akanifuata akaniambia kuna rafiki yangu hivi anaitwa Waso nini nini nini.
Yaani kama
Kipindi kwa mimi bado sina mazoea na Waso, simjui hivyo, yuko yeye alikuwa yuko na kipindi kile nakumbuka yuko na Sholo. Umeona?
Alikuwa na sholo.
Ndo akaja nikakaaga naye tukaongea. Tangia pale Waso akawa mwanangu hivi, ninapolala mimi ndo atalala Waso, chakula ninachokula mimi ndo atakula Waso, ninapoenda mimi familia yangu mimi, Waso anaijua familia yangu kuanzia mpaka watu kuu, anajua kila kitu. Sasa hata matatizo yangu nilikuwa na share sana na Waso, hata shida changamoto nilikuwa na share na Waso. Lakini kitu ambacho kinachoshangaza leo hii pia hata Waso naye namsikia tena uzuri kwamba naona kama SMS zile nimeziona,
Text anazozituma
Anatuma.
muona kama hapo kaongea kwamba anaitengeneza, mimi kama nina tatizo na nasikia kwa masikio yangu kwamba ni mtu ambaye nilikuwa nakaa naye hizo changamoto zote, sio ya mambo ya magari nini nini sio nini, yani anafunga lakini yeye anajua kila kitu.
anazijua.
Mchongo mzima.
Oh, tutarejea bwana.
Hapo hapo